Kila mwaka napewa bilioni 2 ili nizipangie matumizi kwa ajili ya barabara. Bilioni 1 na milioni 500 zinaenda huko vijijini pamoja na Mkwajuni vile vile. Lakini special milioni 1, milioni 500 ni barabara za lami. Nilichagua mimi mwenyewe nianze wapi? Nikasema niuboreshe mji wangu wa Mkwajuni. Kwa hiyo milioni 500 Mheshimiwa Diwani nampanga kila mwaka diwani wa Mkwajuni kwa ajili ya barabara za lami. Mwaka jana uliopita sikujenga lami hapa. Kwa hiyo nikalimbikiza miaka miwili. Mwaka jana nifanya mambo ya taa. Taa mnaona jiji la Mkwajuni linapendeza usiku. Ni zile hela. Mwaka huu siweki taa ila naweka nini? Lami kilomita 2. Ndio maana mmeona gari zimeshaanza utekelezaji wa barabara za TARURA. Magari yameanza, wote mnaona. Tuweze kupata lami katika mji wetu wa Mkwajuni. Lakini barabara za TANROADS, tuna barabara mbili za TANROADS kutoka Mbalizi Mkwajuni mpaka Kapalala na nyingine kutoka Galula mpaka Namkukwe. Kwa hiyo mimi na barabara mbili tu za TANROADS. Galula inapita Magamba inakwenda Mpona mpaka Namkukwe, na hii ya huku inatoka Mbalizi Saza Mkwajuni Saza mpaka Kapalala ndio mwisho. Alafu hizi zingine barabara zingine za TARURA. Sasa hizi za TANROADS hizi ndio huo tuko kwenye mchakato wa kupewa lami. Upembuzi yakinifu ulishaisha, upembuzi sanifu ulishaisha. Unajua wengine wanasema kila siku lugha hizo za upembuzi yakinifu, upembuzi sanifu. Upembuzi yakinifu maana yake ni kupima barabara urefu, upana, aina ya udongo, lami gani inaweza kukaa pale, na miti na kufidia mashamba na nyumba za watu. Ndio upembuzi yakinifu. Upembuzi sanifu ni gharama sasa. Lami kilomita 1 ni shilingi ngapi? Mkandarasi anadai hapa shilingi ngapi kutengeneza kile kitabu cha tenda? Mchanga, mawe. Haya mambo yanachukua vitu vingi. Hebu niambie, kutoka Mbalizi paka Patamela paka Makongorosi. Ni leo hii kumaliza hiyo kazi ya usanifu. Sio jambo dogo. Msiseme tu kila siku unasikia maneno haya, inachukua paka miaka hata 4. Lakini sisi mwaka huu imeshafika. Mwaka jana 2024 upembuzi yakinifu na sanifu umeisha. Hapa ni serikali kuingiza hela na kutafuta wakandarasi. Nachoshukuru Mungu tumeigawanya barabara katika vipengele vitatu. Kutoka Mbalizi mpaka pale Mnadani cha ng'ombe pale Mjele pale kuja Mnadani kidogo hivi. Ni mkoa wa Mbeya. Naomba mnielewe vizuri. Barabara hii ina mikoa mingapi jamani? Miwili. Mwe mnaambia na watu kwenye mtandao watu wanaongea, mradi wanaongea tu. Mimi siku hizi hata nimeacha hata kujibu. Kwa sababu sasa kama mtu haelewi unafanyeje? Acha tu aporoshage watu. Lakini wanaoelewa wataelewa. Barabara hii ya lami kutoka Mbalizi mpaka Mkwajuni ina mikoa miwili. Mulugo hana uwezo wa kuamrisha TANROADS ya Mbeya ijenge barabara kutoka Mbalizi mpaka Mjele. Sio kazi yangu mimi, ni kazi ya mbunge wa Mbeya vijijini Njeza. Mimi kazi yangu ni barabara ya lami kutoka pale Chang'ombe Mnadani mpaka Saza mpaka Patamela. Baada ya Patamela pale karibu mkoa wa Songwe na Mbeya, anaanzia Kasaka pale anaenda Makongorosi. Mwe mnaelewa shughuli za kiutawala. Mimi naingia kwenye vikao vya TANROADS mkoa wa Songwe. Barabara yangu inaanzia pale Mjele pale Chang'ombe, mnapafahamu Chang'ombe? Nakuja hivi. Sasa pale tayari bunge limepitisha. Uzuri mheshimiwa mkuu wa wilaya limepitisha mpaka koti. Hata huyo wa Mbeya naye amepitisha. Tumepitisha pamoja. Tulienda mimi na Njeza kwa pamoja. Tukasema katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, sisi barabara inapitishwa na watu wote wa Songwe na wa Mbalizi. Ipitishwe kwa pamoja. Kwa hiyo zimeenda tena kwa pamoja. Pamoja na barabara ya kutoka Mlowo kwenda Kamsamba zimeenda sambamba. Sasa hii ya kutoka kwangu hapa Chang'ombe mpaka Saza na Patamela tumeigawa mara mbili. Kuna mkandarasi ataanzia kule Chang'ombe anakuja mpaka Kanga, na kuna mkandarasi ataanzia Saza mpaka Kanga, watakutana. Na kule Mbeya nako ameweka wakandarasi wawili. Mimi mkandarasi anayeanzia Saza kwenda mpaka Kanga amepatikana, tenda ilitoka, lakini akaomba mtu mmoja. Mnielewe vizuri, ameomba mkandarasi mmoja. Sasa kawaida ya serikali kama ameomba mtu mtenda mmoja, mpaka mumwandikie special letter iende mpaka kwa waziri akasaini kwamba kweli tenda ilifanyika, hakuna rushwa na amepatikana mtu mmoja huyu. Je, anaweza? Wakimchunguza na hawezi, wanatangaza tena. Lakini mpaka sasa kuna kitu kinaitwa no objection, ndio imeenda kwa waziri, na hivi naenda Dodoma nikaifuatilia waziri asaini ile barua, mkandarasi aanze kazi. Tunaanzia na Saza tunakuja Mkwajuni.